Hello, mambo vipi? Hopefully mko poa na mnaendelea kuenjoy materials na content ambazo nakuwa na share kwenye YouTube channel ya Divine Forex. Basi nakumbushe pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na pia kama kunakuwa na changamoto yoyote au shida yoyote pia unaweza ukanitext kwenye WhatsApp kupitia namba zangu za simu zipo hapo kwenye description hapo chini, unaweza ukanitafuta WhatsApp then tukayajenga kwa changamoto yoyote. Na issue za brokerage pia bado zinaendelea kama kawaida. Broker ambaye namtumia ni broker mzuri kabisa, yuko regulated, ana deposit kupitia mobile money, spread ndogo, deposit na withdraw ni chap kwa haraka, hana longolongo. Yani ninaposema mobile money inamaanisha kwamba ukiingia kudeposit au ukiingia kwenye ku withdraw haina haja ya wewe kumtafuta agent au agent akutafute wewe. Hiyo ni moja kwa moja inafanyika moja kwa moja automatically. Sasa kuna kitu kimoja nimekikumbuka leo au nimeona ni vyema na mimi ni share pamoja nanyi. Unajua kwenye hii industry ya forex hakuna mtu ambaye haja struggle. Kila mtu ame struggle kwa upande wake kutafuta ni kwa namna gani anaweza akapona. Na kitu ambacho kilikuwa kimenisababisha au kimepelekea mimi nime struggle sana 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 ilikuwa ni issue ya kubadili strategies, alafu pia issue ya risk management nime struggle sana. Sasa na at the same time wakati na struggle pia nilikuwa sio kwamba sisomi vitabu vya psychology ambavyo vinashauri mambo ya risk management na vitu kama hivyo, nilikuwa nasoma, lakini bado naendelea kurudia makosa yale yale. Sasa kuna siri moja au kuna mbinu moja ambayo nimeitumia mimi na imenisaidia sana, imenisaidia kwa kiwango kikubwa mpaka nimekuja nimekaa sawa psychologically na trades zinaenda vizuri na consistency ipo, imenisaidia sana. Jambo ambalo limenisaidia ni kwamba unajua siku zote kwenye maisha watu wengi wanapendaga sana ku create ma role model. So, I mean sio ku create, yani mtu unaweza ukamuona mtu anasema mimi natamani kuwa kama fulani, au labda natamani kuwa kama trader fulani, au natamani kuwa kama trader fulani. Sasa hicho kitu hata mimi mwenyewe nilikuwa nacho, lakini mwisho wa siku nimeona hakijanisaidia au sikupata matokeo yale ambayo nilikuwa nayatarajia. Kwa sababu gani? Kwa nini utamani kuwa kama yule? Unaona? Kwa sababu yeye mwenyewe pia kuna challenges ambazo anazipitia, wewe huzijui. Kuna changamoto ambazo anazipitia, wewe huzijui. Alafu wewe unatamani kuwa kama yule. Kwa nini usitamani kuwa wewe kama wewe? Yaani yule mtu ambaye una dream kuwa, yani wewe wa baadaye. Kwa nini usitamani kuwa kama wewe wa baadaye ambaye una dream kuwa hivyo? Unaona? Naongelea kwenye swala la maisha pia, labda una dream labda kuwa na maisha fulani, maisha mazuri, familia nzuri, familia bora, hivi na hivi. Sasa wewe huyu wa baadaye ambaye unajiona ukifumba macho hivi, alafu ukawa unajaribu kujiimagine, unakuwa unajiona kama una nyumba nzuri, una maisha mazuri, una biashara nzuri, una familia nzuri. Yule mtu ambaye unajiona yule, kwa nini usitamani kuwa kama yule au kwa nini usitamani yani useme kuwa kama yule, instead unaenda kutamani kuwa kama mtu fulani, labda unatamani kuwa labda kama mfanyabiashara mkubwa au mabilionea wakubwa. Kwa nini usitamani kama yule ambaye ukifumba macho ndo ambaye unamwaza wewe kila siku, yani wewe kama wewe, the future you. Naongelea the future you. Sasa hiyo ndo kitu ambacho kimenisaidia sana. Kwa hiyo the way nilivyokuwa na dream kwamba kuja kuwa profitable trader na mwenye consistency ya hali ya juu, nikajaribu siku moja kukaa kufikiria, kwani huyu trader ambaye natamani kuwa mimi hapo baadaye yukoje? Kwa hiyo nikajaribu nijicreate mimi kama mimi huyo mtu wa baadaye au the consistent one au the successful one trader ambaye natamani kuwa, umeona, na nikaanza kuzielaborate hizo qualities au yeah, especially qualities za huyo successful trader au successful businessman huyo ambaye natamani mimi kuwa. Jambo la kwanza ambalo nilijaribu kujiassess nikasema kwamba the one that I dream to be ni kwamba the trader that I dream to be, the successful one, haogopi cha kwanza. Cha kwanza haogopi, alafu cha pili pia ana emotional stability kwamba mambo ya greedy, fear, yani hayawezi akamchukua wala hayambabaishi huyo the successful one, the trader that I want to be. Pia The successful trader that I want to be, nilijiassess pia ni mtu ambaye ni risky, ana risk management, ana manage risk kwamba he only risk 1 to 2% of his account balance na vitu kama hivyo. Alafu pia ana discipline ya kustick kwenye zile rules au kwenye ile miongozo ambayo amefanyaje, amejiwekea. Pia mtu ambaye nilikuwa natamani kuwa ni kwamba ana cut losses mapema, hahold zile losses, ila ana hold profits, unaona. Alafu pia mtu ambaye natamani kuwa ana trading plan, amedevelop trading plan yake na anaifollow trading plan with a high discipline au a good discipline, unaona. Alafu pia ana patience, the one that I want to be, unaona, be a constant learner, unaona, proactive, mambo ya trading edge, unaona, ana record journal, anafanya trading, anaandika trading journal, unaona, ana keep records ya activities zote ambazo anakuwa anazifanya, anajifunza kupitia markets, anajifunza kupitia makosa yake, unaona, na yupo tayari kuwajibika kupitia makosa yake bila kumlaumu mtu yoyote. Kwa hiyo siku zote nilikuwa najaribu kuonyesha vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuvi elaborate kwamba huyo mtu ambaye nilikuwa natamani mimi kuwa. Kwa hiyo sasa baada ya ku elaborate zile sifa au qualities za yule mtu ambaye natamani kuwa, nikawa nasema sasa mimi nataka kucompete. Unaona, nataka kucompete na huyo mtu ambaye natamani kuwa. Yes, ana sifa hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo ili niweze kucompete naye lazima pia nizijue sifa zake. Unaona? Kwa hiyo na mimi nitajitahidi kumaintain zile sifa zake au zaidi ya zile qualities ambazo nini anazo, ili niweze kuwa au zaidi ya yule mtu ambaye natamani kuwa. Kwa hiyo siku zote unapokuwa unatamani kuwa kitu fulani au kuachieve kitu fulani, lazima uandike qualities ya kile kitu ambacho unatakiwa kuwa, alafu then ufollow kwenye zile rules, alafu then una compete na yule mtu ambaye unakuwa umemuimagine. Unaona, ambaye unakuwa umemuimagine. Baada ya kumuimagine vile, then mwisho wa siku sasa ndo unaanza kucompete na zile qualities za yule mtu ambaye unaye. Unaweza ukasoma vitabu vingi, vitu kibao vitu kibao, lakini binafsi hii ndo mbinu ambayo imenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi na compete na yule the future me. Kwa hiyo nikiweza kumpiga, unaona, na naweza nikamchukulia kama adui yangu. Kwa hiyo ikitokea nimeweza kumpiga, nimecompete naye, nimeweza kumpiga, it means kwamba nitakuwa nimefanikiwa, nimekuwa successful, unaona. Ila nikishindwa kumpiga, it means kwamba nitakuwa nimefanyaje, nimefail. Kwa hiyo make sure unalizingatia hilo. Kwa hiyo kama litakusaidia, hopefully litakusaidia. Jaribu, lijaribu, jaribu kuwa analyze zile qualities za yule mtu ambaye unatamani kuwa, then compete na huyo mtu, unaona, huyo mtu ambaye ni nasema ni imaginative, unaona, mtu ambaye unamuimagine, sio physically, lakini ukimfumba macho unamuona, unaona kwamba yuko hivi, yuko hivi, unaona, na vitu kama hivyo, anafanya mazoezi, anafanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo make sure unafanya hivyo, hakikisha una subscribe, una like, una comment na una share, na kama kuna changamoto yoyote, nyongeza, kitu kama hicho, share na mimi hapo kwenye comment, then au ni check WhatsApp tuyajenge. Alafu pia jambo jingine, make sure unajisajili kupitia broker ambaye ninamtumia ni mzuri sana, HFM. Link ya kujisajili iko hapo chini kwenye description, na baada ya hapo ya kubonyeza hiyo button ya subscription, kuna description iko hapo chini, utabonyeza hapo utaona linki zote ambazo unaweza ukanipata, na pia na link ambayo itakupeleka wewe kuanza kujisajili kwa broker ambaye ninamtumia. Kwa hiyo nikutakie mafanikio mema pale unapoenda kuianza safari yako mpya ya trading. Thank you.